Ya, hii hapa ni Utalii TV kama tulivyoongea kuanzia mwanzo, toka ile mwanzo wakati tunakupa ile introduction kwamba leo tupo Temi Garden na tupo na Kuchi Kuchi Flower Time. Huyu hapa mwanzilishi anaitwa Kuchi Kuchi. Bwana Kuchi Kuchi, inakuaje?
Haina noma kabisa mkuu.
Bwana bwana unyama sana.
Namshukuru Mungu.
Bwana, ili wazo limeanzia wapi? Yaani imekuwaje kwaje mpaka tuko hapa muda huu hapa na hichi kinachofanyika hapa nyuma kutokea Kuchi Kuchi Flower Time?
Kikubwa tu ni kipaji. Unajua unapokuja na issue ya kipaji au unapokuja na wazo, tafsiri yake ni kwamba ni kitu ambacho tayari kimekaa kwenye ufahamu, then unataka kukitoa katikati ya watu. So Kuchikuchi Flower Time ni muda ambao mtu yeyote ana uwezo kupata chance ya kupata labda lunch au kupata dinner au kupata breakfast kwenye mazingira ambayo mtu anaweza akasema mbona mazingira unaona ni kwenye mamiti, ni chini ya miti, tushaenda sana mahotelini. So this time tunatafuta njia ambayo tuna uwezo kuonekana kwa njia nyingine. Then unakuja na budget nzima, then tunakuandalia sisi, wewe unachokifanya ni kuja na miguu yako tu. Kwa hiyo Kuchikuchi Flower Time ni project ambayo inampa mtu yoyote ule wa aina yoyote time ya kuandaliwa kitu kizuri, kukaa na kuenjoy, wakala pamoja as a family, kumfanyia surprise mpenzi wako, mwanaume akamfanyia surprise mwanamke, lakini pia mwanamke akamfanyia surprise mwanaume. So at the end of the time pia kuna muda pia kukaa kama wageni wanaotoka nchi za nje, wageni wa hapa hapa Tanzania. Unajua sisi hapa sisi tuko Arusha. Kwa hiyo kama kuna wageni wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Mwanza, mikoa tofauti. Then wanakuja hapa, wanataka kupata lunch kwa pamoja as a team. So unakuja kukutana na Kuchikuchi Flower Time na itakupa nafasi ya wewe kukaa sehemu tofauti na sio chini ya miti tu. Tunaweza tukaandaa sehemu surprise ukasema wow, hichi ni kitu ambacho kimeweza kutokea. So this is Kuchikuchi Flower Time. Karibu.
Ya Kuchi Kuchi Flower Time. Na tumeona watu hapa wako nyuma kama ulivyosema, hao watu ni kwamba walikutafuta, labda una kampuni yako, yani una sehemu ambayo unapatikana official kabisa au ikoje? Watu wanakupataje? Kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza naona hichi kitu, sija kuona kabla.
Okay, kuna kitu kinaitwa Kuchikuchi Village. Hicho ni kijiji cha Kuchikuchi ambacho kinapatikana vitu vingi sana, yani sanaa kwa mapana. Sanaa ya uigizaji, sanaa ya uigizaji in terms of serious comedy, lakini pia sanaa ya uchongaji, sanaa ya uchoraji, everything kinapatikana. So hii ni party ambayo iko kwenye Kuchikuchi Village ambayo kwa namna moja ama nyingine ni Kuchikuchi Flower Time. Ni muda wa kukaa na kuenjoy. Tunajua ua it's something good, eh? Ni kitu kizuri. So nimechukua hiyo flower kuonekana kama ni kitu kizuri kwa sababu tunakaa pamoja, tuna enjoy. Lakini kwa namna moja ama nyingine kwa watu unaowaona hapa, ni watu walifanya booking kwa sababu Kuchikuchi kidogo imeenda viral. So na watu wamefanya booking na nimekaa nao, nimewapa budget nzima, then wakakubali na wao nikawaandalia kitu kama hiki. Ni kitu kizuri kwa hakika kwa sababu tumeenda kwenye mahoteli, nimerudia tena mahotelini, tumeenda kwenye marestaurant makubwa, lakini this time tunapata chance ya kuingia ndani zaidi. Naweza nikaandaa kwenye limwamba, nikaandaa katikati ya maji. Hii mimi nakuwekea hadi kitanda katikati ya maji, wapenzi wanapiga picha, wanaenjoy, wanakula chakula juu ya kitanda. So it's something amazing. Ni kitu cha tofauti ambacho lazima uwe na kipaji. Yes. Au niseme lazima umesoma vitabu vikubwa. Vitabu vidogo huwezi pata hichi kitu. So yeah.
Ya, na vitu kama hizo. Umesema kwamba sometimes unakuwa na wazungu alafu na sometimes unakuwa na sisi hapa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa gharama za wazungu na sisi wa Afrika ni tofauti au inakuwaje? Kwa sababu tunajua hivi, si ndio?
Yes, inakuwa tofauti kidogo kwa sababu kwa wenzetu kidogo Mungu amewajalia kipato. Ni tofauti na sisi hapa. So gharama za kwetu na gharama za mgeni anayetoka labda mkoani na gharama za mtu anayetoka nchi za nje zaidi inakuwa tofauti. Naamini mwishoni hapa nitatoa namba zangu za simu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kama mtu unakuwa na chochote, then unaweza ukanipigia, then nikakuandalia, kwa muandalia mpenzi wako surprise, ukamwandalia mama, ukamwandalia baba, whatever, mtu yote unaweza ukamwandalia ukamfanyia surprise. Lakini mmoja akifanya amwambie mwingine. So ndio hivyo.
Hapo na watu wanazidi kuenjoy kule, wanakula, wanaenjoy vitu vingi, kuna maepo, kuna vyakula, kuna vitu vingi sana pale ambavyo kwenye kamera hapo utaviona. Kameramani ana zoom, ya kameramani ana zoom hapo, unaona imeandaliwa mazingira kama nyumbani, sema katika eneo fulani hivi ambalo ni natural sana. Hapa panaitwa Temi Garden. Tuko hapa, tuko na wadada wanaenjoy, watakula, watasaza, kwa sababu Kuchi Kuchi ndio vitu ambavyo wanavifanya. Kuchi Kuchi Flower Time, na hii hapa ni time ya hao wadada hapa, hao warembo hapa kuenjoy katika muda huu hapa, si ndio? Ya, na tuko nao hapa. Habari dada, mambo?
Safi.
Unajisikiaje kuwa hapa leo na kupata huduma hii hapa kutokea Kuchi Kuchi Flower Time?
Najisikia vizuri.
Mbona kama unatetemeka hivi?
Najisikia vizuri, nimeenjoy.
Kitu gani ambacho kimekusurprise sana hapa katika hii hapa eneo letu?
Vitu vizuri, yani tofauti na maeneo mengi ambayo nimewahi kwenda, pako tofauti.
Ya, naona hujaanza bado kupiga vitu vyako. Kitu gani hapa ambacho ukikiona hivyo unasema kile kitanikoma?
Vingi tu.
Kama kionyesha hata kwa kidole afu mimi nitakitaja.
Kama keki hapa ya vanilla au nyama.
Keki ya vanilla. Wewe ndio weka order hiyo kwamba keki ya vanilla isikosekane. Bora ikosekane kuku, lakini keki ya vanilla.
Ni surprise.
Safi sana. Basi endelea kuenjoy hapa na sisi tuko hapa leo. Au sio? Kwa majina unaweza anaitwa nani?
Okay.
Afu
Glad.
mtambulishe na yule dada pale anaitwa nani?
Witness anaitwa Karen, huyu anaitwa Sam, wadogo zetu hao.
Safi sana. Endelea kuenjoy hapa Kuch Kuch Flower Time. Tunafly kwa muda wako, au sio? Ya Utalii TV bado tuko hapa leo na tunahakikisha kila kitu tunakuletea unakiona live kabisa ili ujue Temi Garden kitu gani ambacho kinafanyika. Na sisi hapa ni Utalii TV na tuko hapa leo, vitu vingi sana hapa. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Poa, habari gani?
Salama.
Unajisikiaje kuwa hapa leo Temi Garden na vitu mengi sana kutoka Kuch Kuch Flower Time?
Najisikia vizuri sana kwa kweli.
Kuna mdada alikuwa anaongea naye pale akataja kitu pendwa kabisa katika meza yake ile pale. Wewe kitu gani kwako ni pendwa sana?
For me it's a cake.
Keki ile ambayo yule mdada amesema pale.
Hiyo hiyo.
Kwa hiyo unasema keki wakati chips zako hapa tunaona ushazimwagia tomato nyingi sana.
Umesema fave ya mtu. Ndio maana mimi nimesema it's a cake for me.
Mbona iko mbali na wewe pale?
Hata kama bado nitakula, lakini hiyo ndo my favorite.
Au kishafika time itakuwa ni gombania goli, kila mtu ataiwai yani.
Hapo hapo ndo tutajua muda huo.
Safi sana, safi sana. Na wanasema kwamba wewe ndo ambaye uliweka booking hapa, si ndio?
Yeah.
Uliongea moja kwa moja na Kuch Kuch Flowers Time. Kuch Kuch ilikuwaje mpaka ukaona kwamba Kuch Kuch ni bora zaidi, au unajuana naye kabla?
Najuana naye kabla, nishafanya naye kazi, lakini kwa hii ya hivi sijawahi kufanya naye. Na I'm glad kwamba hajani disappoint.
Vitu vyote ambavyo ulikuwa unavihitaji umevikuta hapa,
Hajani disappoint kwa kweli.
na unatuhakikishia kwamba vitu vyote ambavyo tunaviona hapa vitaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hapo kwenye kuisha I can promise. Hapo kwenye kuisha sidhani, naona ni vingi.
Umekuta vitu vingi tofauti na ulivyotarajia
Yeah, than I expected kwa kweli. Ni vingi.
na tofauti na gharama ambayo ulikuwa ume nani, ukahisi kwamba mbona kai langu itaenda bure, alafu unafika hapa unaona bwana unyama umekuwa ni mwingi sana
Vitu vimekuwa vingi sana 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 kweli, nisiwe muongo. Na uhakika haviishi.
hapa, naona kama pipi hazitaguswa kabisa yani, si ndio?
Watoto wapo kweli lazima.
Watazichapa hizo pipi.
Labda kwa upande wa watoto ni mali yao, ila kwetu sisi no.
Safi sana. Tuna fly kwa muda wako, au sio? Nipe tano kwanza. Umetisha sana, au sio? Utalii TV bado tuko hapa, usiondoke, usiondoke. Hii hapa ni Utalii TV kutokea Arusha, Tanzania. Kama ulivyosikia wadada wameongea, wapo wageni wetu ambao wako nyuma yetu hapa, wanaendelea kuenjoy katika eneo hili hapa. Eneo natural kabisa, eneo ambalo lina mandhari nzuri kabisa ya kiasili, na ndio maana sisi Utalii TV tuko hapa leo. Na kinachofanyika hapo nyuma pia ni utalii, kwa sababu wako katika eneo natural, wako katika eneo yenye mandhari nzuri, wako katika eneo ambalo pembezoni tu hapo kuna mto, wapo katika eneo la chini kabisa, hamna meza, hamna nini, na kuna red carpet hapa ambayo imeandaliwa na Kuch Kuch Flowers Time, na sisi hapa ni Utalii TV, na ndio maana tuko hapa leo. Hatuko hotelini, ila tuko kwenye msitu fulani hivi panaitwa Temi Garden, au sio? Usiondoke, kaa na sisi Utalii TV, na kwa leo, kwa muda huu hapa tunaishia hapo, lakini usiondoke, endelea kukaa na sisi hapa. Mimi hapa naitwa Chama na nyuma kamera anaitwa Biz on Mission. Utalii TV, we do it for the culture. Hi